Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi chetu cha umma huu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nazungumzia masala mazima ya madada zetu, mama zetu wanakutwa na mitihani, wako katika ndoa, lakini inafika mahala wana shida ya kutafuta watoto, si kana kwamba hawabebi ujauzito, ila isipokuwa kuna asili kwamba wanapobeba ujauzito basi unatoka ule ujauzito, lakini wengine unakuja kuta unaharibika tu. Sasa basi, lakini mwingine unaweza tu akashtukia tu tumbo linamuuma tu ghafla, linasababishia ujauzito kutoka. Lakini kuna mwingine anakuwa ana njozi, anaota ndoto za hatari hatari zinamsababishia matatizo hayo, na asilimia kubwa ukimtazama mtu huyo kutoka kwake lazima kuna njozi hizi zinamjia. Ataota ananyonyesha, asubuhi yake anaweza akaamka akajikuta tumbo linamuuma, ana ujauzito unadondoka. Lakini vile vile anaweza akaota kuku anachinjwa, asubuhi anaamka anajikuta ile hali imetoka. Anaweza akaota anaona damu, yani manake yupo usingizini anaota anaona damu imemwagika sehemu, na kweli akija kushtuka anajikuta na yeye ile hali imetoka. Lakini vile vile kuota upo na mwanaume mwingine tofauti na mumeo, basi hii nao unakuja kukuta kwamba anaweza akaota amekushughulisha sana, umeota amekushughulisha sana, asubuhi yake unajikuta ile hali imetoka. Lakini vile vile kuota upo katika misukosuko, kwa mfano kama vita, vita unaanguka anguka ovyo kadha wa kadha, unakimbia kimbia ovyo, hii nayo inakusababishia hiyo kuharibika au kutoka. Ama kuota gharka fulani, unaota gharka fulani, pengine maji, unaota maji imejaa mafuriko, unakuja kukuta migogo inapita, alafu unakuja kukuta na wewe uko katikati unahangaika, mara unashika hapa panaponyoka, unashika mizizi hii na katika, unafanya hivi, basi na wewe vile vile hiyo hali sio nzuri na kusababishia kuharibika ama kutoka huo ujauzito wako. Mwisho, kuota unaingia katika ada yako, kuota unaingia katika ada yako na kweli asubuhi unajikuta tayari umeingia kweli, maana yake ule ujauzito umeharibika ama umetoka. Lakini vile vile kwa kujiona uko hivyo, basi mimi nataka nikupe faida ya kulinda mtoto wako. Linda mtoto wako kwa sababu ni faida yako na ndiyo mafanikio yako. Linda mtoto wako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hichi ambacho mimi nitachokuelekeza, basi Mwenyezi Mungu atajalia ujauzito wako hautoweza kupata athari yoyote mpaka unajifungua. Maana yake hiwe ni hila za kisheitani ama ni hila za kibinadamu ama tu kwamba umevamiwa na machawi fulani katika mwili wako, basi yemu yaondoa hayo machawi, linda ujauzito wako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivi, chukua maji kwenye kikombe, chukua maji kwenye kikombe. Ukishachukua maji kwenye kikombe, yaweke vizuri, ama kikombe au jagi. Kisha baada ya hapo, shika lile jagi lako, yasomee yale maji. Uyafanyeje? Somea yale maji. Utasomea Suratul Fatiha yale maji, somea Suratul Fatiha mara 110. Yale yale maji, somea Suratul Fatiha mara 110 kwa muda. Utafanya hivyo mara 110, kisha utakunywa yale maji. Utafanya hivyo, unakunywa na kupaka, unakunywa na kupaka. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 14. Utafanya kwa muda wa siku 14. Au iandikwe Bismillahir Rahmanir Rahim kama kombe. Iandikwe kama kombe, kila siku liandikwe kama kombe. Utatumia kwa muda wa siku 7. Wewe ambao unaandika kama kombe utatumia kwa muda wa siku 7, utakuwa unakunywa na kupaka. Wallahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujauzito wako hautotoka hata kama kuna hila za kisheitani. Mwenyezi Mungu atamlinda mtoto wako mpaka utakapojifungua kwa idhini yake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Tumia njia hii kwa kulinda kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichopo katika tumbo lako kutokana na hila za kisheitani na hila za kibinadamu. Tumia Suratul Fatiha, soma Suratul Fatiha 110, somea katika maji ama iandikwe katika karatasi zile Suratul Fatiha iandikwe katika karatasi karatasi ya kwanza, karatasi ya pili. Sasa naona kama itakuwa ni mzigo mkubwa, utakuwa ni mzigo mkubwa. Bora ukisomea mara 110 inakuwa ni heri zaidi, ukapulizia maji yako kisha ukatumia kunywa na kupaka, basi unamlinda mtoto wako aliyekuwa tumboni kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka miezi 9 inafika na utajifungua ukiwa salama kabisa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waqi.